Haleluya, haleluya. Hamjambo, ni Marie Therese. Ninarudi kwa neno la Bwana. Haleluya. Tunasoma neno la Bwana kwa kitabu cha Yoshua sura 6. Tuone. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mutakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hayo watu watapanda, kila mtu akiendelee mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Haleluya. Neno la leo nitaliita Jeriko inakuwa mbele yako ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumesoma sura 6. Sasa sisi wote tunajua maisha ya wana wa Israeli pale Misri. Waliteswa sana na wana wa Misri, waliwatumikisha kwa ukali, walifanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba. Kwa hivyo Mungu akamwita Musa kwa kitabu cha Kutoka sura 3 mstari 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya wana wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijao maziwa na asali. Je, tujiulize, Jeriko ilikuwa swala la wana wa Israeli kwa kuingia kwa mkataba wao. Na wewe leo una Jeriko mbele yako? Unafanya nini leo kwa kuingia? Hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu akamtuma Musa kuwatoa Waisraeli katika Misri. Kufika Jeriko. Jeriko ulikuwa mji wa Wakanani. Kwa sababu Musa aliyekufa, Joshua ndiye aliongoza Waisraeli pale. Kufika pale Jeriko, Yoshua alikutana na amiri wa jeshi la Bwana Na Mungu alimupatia sheria za vita. Kwa kufuata mashauri na sheria za Bwana, mji wa Jericho ulianguka chini mbele ya wana wa Israeli. Leo ninasema Jericho yiko mbele yako ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Jericho yako leo itaweza kuwa masuala ya adui zako, masuala ya umaskini, masuala ya ugonjwa, masuala ya maisha nyingine. Masuala ya Wakristo leo hawawezi kuheshima mashauri na sheria la Bwana. Unampenda Yesu lakini unakuwa mnywaji, unakuwa muuaji, unakuwa na ujinsia. Hiyo ni Jericho lako leo. Mungu ayangushe hiyo Jericho lako. Unaweza kugombana na dhambi zako. Una vita ya kumpokea Yesu. Una vita ya kuingia kwa mkataba ya Mungu. Mwambie Yesu aje kwa maisha yako. Usidharau vita, hakuna vita ndogo kwa mtu. Tuna baraka leo. Kwa damu ya Yesu tunapata ushindi. Kwa wokovu wake ukuta wa Jericho zitaanguka. Mupokee Yesu leo, anaangusha yale masuala yote ya maisha.